Kurelease fedha zile ambazo zilikuwa hazipo. Miradi hii miwili kwa maana ya mradi wa Kigamboni utajengwa kwa phase. Phase 1 itatumia milioni 2 na elfu ya USD, fedha za Kimarekani. Wataalamu wa kukokotoa watajua kwamba ni miradi ambayo kwa kweli ni historia kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki, kwa maana ya kuwa na miradi miwili ambayo inaanza at par, kwa maana ujenzi siku ambayo utakuwa unaanza Kigamboni na ndio siku hiyo utakuwa unaanza kule Tanga. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu ina impact kubwa, kwa maana positive impact, kuhakikisha kwamba tunaanza kuwa na miundombinu ambayo imekuwa ni changamoto huko. Kwa naamini kwa maana ya timu zetu za taifa za vijana, timu za taifa za wanawake, lakini ukiangalia standard pale kwenye maana ya michoro, hata timu ya taifa kwa maana ya senior team inaweza ikakaa kambini, kwa maana ni standard kubwa. Kwa hiyo nilitaka niseme hilo ni jambo kubwa na miradi hii itachukua muda wa miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja.
You see, it is the whole phase. We are doing the phases. In phases.
Kwa hiyo tunaamini kwamba miradi ikianza mwezi ujao kwa maana ya Oktoba 1, Septemba 30 mwakani au chini ya hapo tutakuwa tumekabidhiwa miradi, na maana ya kampuni ambayo ilipata tenda kwa maana hao contractors ambao tuko nao mbele ni kampuni kubwa ambayo imejenga miradi mikubwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba wataifanya kazi kwa muda na tutakabidhiwa kwa muda ambao ni mwafaka. Niwahakikishie tu kwamba.
Niipongeze kamati yetu ya mradi ikiongozwa na Engineer Lucy Msengi. Hebu simama wakuone. Engineer Lucy Msengi, yeye ndio mwenyekiti wa hii kamati, lakini tunaye pale Engineer Hamadi, anayefuatia kuna Engineer Charles Adrian, lakini pia tuna Engineer Harsi ambaye pia dada yangu ametaja GSM, leo hayuko hapa kama GSM. Leo hapa yuko kama kamati ya miradi ya TFF. Kwa hiyo ile ya kusaini mkataba, lakini pia tutakwenda ofisini kule na taratibu nyingine za documentation zitaendelea ili kutoa ufahamu na kuwapasha habari Watanzania wote na wadau wa mpira kwamba tayari kile kilio chetu cha siku nyingi leo ndo tunaanza tena safari baada ya safari nyingi ya michakato na documentation tuna na kuwapata wahusika ambao watatusaidia kufanya ujenzi huo na kusimamia. Sasa tunaelekea sasa kwenye kuwakabidhi site. Kwa hiyo leo tuna saini hapa, ndio kitu ambacho kimetukusanyisha hapa, na kama alivyoongea katibu, miradi hii inakwenda kwa awamu. Hayo mapicha mnayoyaona hapo ni awamu miradi itakapokuwa imekamilika, lakini kwa kiasi hiki tulichopata cha hela hizi tunakwenda katika vile vitu vya msingi ambavyo vitaainishwa au baadaye tutakapokuwa tumefika au tutakapokuwa tumemaliza mtaona ni vitu gani ambavyo vinafanyika. Lakini miradi yenyewe itakapokuwa imekamilika na tutakapokuwa tumepata fedha nyingine za kuweza kutukamilishia mradi hiyo, ndio tutakuwa na structure kama hizo. Lakini katika mipango yetu sisi ni kuhakikisha kwamba angalau kila mkoa tunakuwa na kitu kama hiki. Tutatumia fedha za wadau wetu mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na kitu kama hiki, lakini pia na wadau wowote ambao watataka kujitolea, na ndio maana tulitoa rai kwa mikoa kuandaa maeneo ili tunapoweza kupata hela tuweze kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine leo tumepata ni fursa hii, lakini pia ni changamoto kwa mikoa kuhakikisha kwamba inakuwa na maeneo ambayo tayari tutakapokuwa tunapata hela tunaenda. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, niwashukuru na kuliombea hili swala tunalosaini leo liweze kwenda katika utaratibu mzuri, na siku moja tuwe tukutane tukiwa tunafurahia angalau kuna kitu cha kufanya. Asante sana. Labda nimkaribishe.
All the committee of the teams. We are very happy and we are very proud the team can trust us and give us this project. For we will try our best to finish this project in quantity, timely, and hand over it on time to our client. Thank you.
Asante. Okay.
Uwanja wa Tanga pamoja na ule wa Kigamboni kama ambavyo tunaona kwamba ni viwanja vyenye viwango vya daraja la juu. Hakika hata kama timu zetu za taifa tulivyoelezwa zinaweza kuweka kambi kwa maana wana hosteli nzuri pamoja na viwanja Vizuri, na hapa sasa wanakwenda kubadilishana ile mikataba kati ya mkandarasi mkuu pamoja na rais wa shirikisho la soka Tanzania. Wanasema haya, mmeiona ndoa yetu iliyoingia, fikiri wa Tanzania wote kupitia Azam Sports HD mmeona, na sasa zoezi linakwenda kuanza rasmi. Na tunaambiwa kwamba viwanja hivi vyote viwili vitamalizika kwa muda wa mwaka mmoja. Basi sisi kama Watanzania ni swala la kuweka nia wote kwa pamoja na kuwaombea dua, kwa sababu haya ndio maendeleo ya soka. Hatuwezi kuwa na wachezaji wazuri bila kuwa na viwanja vizuri, na hii inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia ambaye anaweza kutumia vyema fedha hizi za shirikisho la soka ulimwenguni kwa maana ya FIFA. Fedha zinapoingia sio vinakaa tu kwenye akaunti, basi zinakuja na kuweza kuzitumia kwenye maeneo mbali mbali. Na hivi sasa tunaamini kwamba zoezi litakapokuwa limemalizika la viwanja hivi, basi tutaweza kupata mambo mengi, sio ile kama timu ya taifa basi inatoka hapa inakwenda hapa, sasa tutakuwa na jambo rasmi. Basi Wambura, uweza at least kuhitimisha.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tuwashukuru vyombo vya habari kwa kuwa nanyi kwa nia ya kuuthibitishia umma na Watanzania kwa ujumla kwamba ile hafla kwa ajili ya ujenzi wa miradi yetu tumeisaini rasmi na TFF. Tunajua ni swala la kitaalamu, hatuna haja ya maswali kujua contractor anafanya nini, kwa sababu tuna contractor lakini tuna mshauri mwelekezi. Sisi kama TFF pale ambapo patahitajika kutoa update nini kinaendelea, tutaendelea kufanya. Kwa hiyo basi naomba.